ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا ربي صل يا ربي صل على محمد أفضل عبد وآلا. يا ربي صل على محمد أفضل عبد يا ربي صل محمد بالشرع والفضل. يا ربي صل بالشرع والفضل. يا ربي صل على محمد إلى القدس حل ليلى. يا ربي صل على محمد. ربي صل على
يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا رب صل على محمد.
يا ربي صل
على محمد
سار إلى القدس.
على
يا ربي صل
محمد
سار إلى القدس. يا ربي صل
على محمد
سار عمر.
أبا وأهلا
يا ربي صل
على محمد
إلى عمر. يا ربي صل على محمد لقاب قوسين قد تدلى. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل
على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا رب صل على محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kati ya kwamba Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko chumbani katika nyumba yake, hali ya kuwa amelala kiubavu. Kati ya watu wawili wakamjilia, ambaye ni Sayyiduna Jibrail pamoja na Sayyiduna Mikail, na alikuwa pamoja na wawili hao malaika mwingine. Wakambeba mpaka wakaja naye katika kisima cha Zamzam, wakamlaza kichali juu ya maungo yake, akatawalia hilo Sayyiduna Jibril. Katika mapokezi, ilipasuka sakafu ya nyumba yangu, akashuka Jibril akapasua kuanzia kwenye kilinda koo cha shingo yangu mpaka chini ya tumbo langu. Kisha akasema kumwambia Mikail, niletee teko la maji ya Zamzam ili niutahirishe moyo wake, nikunjue kifua chake. Akautoa moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akauosha mara tatu, akatoa kilichoko ndani kutokamana na maudhia. Akamletea Mikail mateko mengine matatu ya maji ya Zamzam, alafu akamletea teko la dhahabu ambalo limejazwa hikma na imani, akammiminia katika kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjaza upole, elimu, yaqini na Uislamu. Kisha akauregesha na akapiga muhuri kati ya mabega yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhuri wa utume. Alafu akaletwa Buraqi, hali ya kuwa ametandikwa, amefungwa lijamu yake. Naye Buraqi ni mnyama ambaye ni mweupe, mrefu zaidi ya punda, chini ya mbaga. Yuaeka kwato zake sehemu linalokoma pepesi lake. Ni mnyama mwenye kutingisha masikio yake. Anapolijilia jabali huinuka miguu yake ya nyuma, na anapopomoka huinuka mikono yake ya mbele. Anayo mabawa mawili katika mapaja yake ambayo husongesha kwa mabawa mawili hayo miguu yake. Akafanya kiwi juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka Jibrili mkono wake katika singa zake, kisha akamwambia, ela huo ni haya ewe Buraq? Fa wallahi, na apa na Mwenyezi Mungu hajawahi kupanda kiumbe alomtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kumliko huyu Muhammad. Hapo Buraqi akaona haya mpaka akabubujiza jasho na akatulia, akampanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni mnyama aliyekuwa akipandwa na mitume kabla yake. Na hapo atuambia Said ibn al-Musayyib na asiyekuwa yeye, huyo Buraqi ni mnyama wa Sayyidina Ibrahim aliyekuwa akimpanda wakati anapokwenda katika Baitullahi al-Haram. Akenda naye Jibril, hali ya kuwa Jibril yuko katika kuliani kwa Mtume na Mikaili yuko kushotoni. Na katika mapokezi ya Ibn Saad, alokuwa ameishika vipando vya yule Buraqi ni Sayyiduna Jibril, na aloshika zimamu yake ni Sayyiduna Mikail. Wakaenda naye mpaka wakaijilia ardhi ambayo ina mitende. Jibril akamwambia Bwana Mtume, shuka na uswali hapa. Mtume akafanya kama alivyoamrishwa, akapanda. Jibril akamwambia Mtume, wajua hapa umeswali wapi? Mtume akajibu la. Jibril akamwambia, umeswali Taiba, sehemu ambayo utaguria. Akaendelea kwenda na Buraq mpaka akafika sehemu, Jibril akamwambia tena Bwana Mtume, shuka na uswali. Mtume akafanya kama alivyoambiwa, akapanda. Jibrili akamwambia Mtume, wajua umeswali wapi? Mtume akajibu la.
Jibrili akamjibu akamwambia, umeswali Madiana, sehemu ya mti wa Musa. Akaenda na Buraki mpaka akafika sehemu. Jibrili akamwambia Mtume, shuka usali. Mtume akafanya. Alipopanda akamuuliza, wajua umeswali wapi? Mtume akajibu la. Jibrili akamwambia, umeswali Turi Saina, sehemu alozungumzishwa Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wakafika katika ardhi, yakawadhihirikia majumba ya Sham. Jibrili akamwambia Bwana Mtume, shuka na uswali. Mtume akafanya, akapanda juu ya Buraki, wakaenda. Jibrili akamuuliza Mtume, wajua umeswali wapi? Mtume akajibu la. Hapo Jibrili akamwambia, umeswali Baitul Lahmi, sehemu alozaliwa Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salam. Kati ya kuwa wanaenda, mara Mtume akaona ifrit la jini, akawa anamtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kijinga cha moto. Kila anapogeuka Mtume humuona. Jibrili akamwambia Mtume, nisikufundishe vilma ambavyo ukivisema kitazimika hicho kijinga? Mtume akamwambia Jibrili, nifundishe. Jibrili akamwambia, sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Ile jini likapomoka na kijinga kikazimika. Wakaenda, wakaja wakawapitia watu ambao wanalima siku hiyo hiyo na wanavuna kwa siku hiyo hiyo moja, na kila wanapovuna huregea yale mazao yao kama yalivyokuwa mara ya kwanza. Jibrili, Bwana Mtume akamuuliza Jibrili, na hii ni nini ya Jibril? Jibrili akamjibu akamwambia, hawa ni katika mujahiduna wanaopigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huongezewa mema kwa nyongeza 700, na kila wanachokitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mungu huwapa badali. Baada ya kwenda mwendo, akasikia harufu nzuri, akamuuliza Jibrili, ni harufu gani hii? Jibrili akamwambia, ni harufu ya mchana nywele wa binti wa Firaun. Kati ya kuwa ya mchana nywele binti yake Firaun, lile shanuo likaanguka. Lilipoanguka akasema bismillahi, ameangamia Firaun. Binti yake Firaun akamuuliza, je, unaye Mola asiyekuwa baba yangu? Akamjibu naam. Akamwambia tena, je, nimjulishe baba yangu hilo ulonambia? Akamwambia naam. Akampa habari Firaun, na Firaun akamuita. Mwanamke yule alikuwa na watoto wawili na mume. Alipoitwa mbele ya Firaun, Firaun alimdalisi arudi katika dini yake ambayo kwamba ni ya kumwabudu Firaun, lakini mwanamke yule alikataa. Firaun akaitisha sufuria, chungu cha moto kikatokoswa. Alafu akamwambia yule mwanamke ajitumbukize ndani. Yule mwanamke akamwomba Firaun, akamwambia, ukituua basi twaomba utufanyie ihsani moja ambayo utujalie katika nyumba moja, utuzike katika kaburi moja. Na Firauni akakubali hilo. Wakawa watumbukia mmoja mmoja mpaka akafika mtoto mdogo wa mwisho ambaye bado yuko katika uzazi. Akamwambia mama yake, tumbukia ndani yake wala usirudi nyuma, hakika yako wewe uko katika haki. Na hapo mwenye kupeleka riwaya asema wamezungumza katika uzazi watoto wanne, ambaye wa kwanza ni huyu na Shahid Yusuf pamoja na Sahib Jurej na Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam.
Allah, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipitishwa mahala akaona watu vichwa vyao vya bondwa bondwa na mawe, na vikimaliza kubondwa bondwa hurudi vikawa kama havijabondwa, yani vizima. Sasa kwa mshtuko Mtume sallam akamuuliza Jibril, ni mfano gani wa mtu kubondwa kichwa kisha charudi vile vile, chabondwa tena charudi vile vile? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao huona uzito kwenda kuswali, sio mfano wa watu wasoswali. Wasoswali hawazungumziwi, wajulikaniwa asiyeswali si Muislamu. Wanaoona uzito, yani yuenda msikitini lakini kwa kuona uzito, wale alladhina hum an salatihim sahun, huenda huku hawaona tabu. Akamwambia huu ni mfano wa wale wanaoona uzito kwenda katika swala, adhabu yao ni mfano huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla akaona watu mbele katika mavazi yao, yani hawana mavazi, lakini mbele wamevaa kitu kama kiraka na nyuma kadhalika kitu kama kiraka. Halafu baada ya kuwa wamevaa viraka, jinsi wanavokula hawana tofauti na alavongamia, hawana tofauti na alavombuzi, hawana tofauti alavokondoo. Wanavokula vitu gani? Wala miti ya motoni, wala matunda ya motoni, wala miti ya miba, wala makaa ya moto wa Jahannam, wala mawe ya moto wa Jahannam. Sasa ni hali ya kushtua. Jibril akamwambia Mtume sallallahu, usishtuke. Huu ni mfano wa watu ambao hawataki kamwe kutoa zaka. Yani mali wanazo lakini kutoa zaka hawawezi. Na wala usione Mwenyezi Mungu amewadhulumu. Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu kitu chochote, walijidhulumu wao wenyewe. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu ambao mbele yao kuna nyama mbivu, nyama mzuri imepikwa yanukia, iko katika vyungu. Alafu kando kuna nyama nyingine mbovu, mbichi, iliyovunda, yanuka harufu mbaya. Kilichomstaajabisha Mtume ni kuwaona wale watu huacha ile mzuri wakaendea ile nyama mbaya. Ikambidi amuulize Sayyiduna Jibril, na huu ni mfano gani? Mtu kula nyama mbaya ni jambo la kushangaza na nyama nzuri iko. Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mwanamume katika umma wako. Yani mwanamume ana mkewe wa halali ambaye amehalalishiwa na Mwenyezi Mungu mke mzuri. Yeye humwacha ule mke mzuri akaenda kwa mwanamke mwingine mbaya ambaye si halali yake, akalala kwake mpaka usubuhi, sikulala kitandani yani. Haya. Na ni mfano wa mwanamke ambaye na yeye ana mume wa halali, akamuacha mumewe wa halali mzuri, akaenda akamfuata mwanamume wa haramu, akalala kwake mpaka asubuhi. Huu ndio mfano, ni kama kuwata nyama mzuri ukenda ukala nyama mbaya. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kigogo. Kigogo kiko njiani. Ajabu ya kigogo hichi, kukipita kitu chochote kile kigogo hukirarua. Chochote kipitacho kitapasuliwa pasuliwa, chochote kitakatwa katwa. Sasa hata kama ni wewe utashtuka, huu ni mfano gani kigogo kukatakata vitu? Jibril akamwambia, usishtuke ya Muhammad, huu ni mfano wa watu ambao kazi yao ni kuketi njiani, kuketi katika mabaraza, kisha humwangalia kila apitaye wakamkata, kumkata kwa kumvunjia heshima, kumkata kwa kumsengenya, kumkata kwa kumwangalia kwa jicho la madharau. Kisha Jibril akamsomea Mtume aya katika Qur'an, wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari. Ghafla akamwona mtu yuogelea, na kuogelea si jambo la kustaajabisha, lakini huyu aogelea katika mto wa damu. Sasa hilo ndo la kustaajabisha.
Aogelea sawa, kwenye mto sawa, lakini ni mto wa damu. Baada ya kuwa ni mto wa damu, kuna watu kando ule mto wampiga mawe, na yale mawe humlenga kwenye mdomo tu, yani wamwakiza mawe mdomoni, wampiga mawe kisawasawa. Mtume akamuuliza Sayyiduna Jibril, Jibril akamwambia huu ni mfano wa wenye kula riba, ambaye huona ile mali ya halali haimtoshi mpaka aongeze na riba kwa juu yake. Huu ndio mfano wao ambao umeoneshwa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla amwone mtu amebeba tita la kuni, na twajua tita maana yake, maana yake kuni nyingi amezibeba kichwani. Ye mwenyewe yule mtu kuzibeba hawezi kwa ule wingi wake. Kisha cha kustajabisha zaidi, iongeza, hawezi lakini bado aongeza. Mtume alipomuuliza Jibril, Jibril akamwambia huu ni mfano wa mtu katika umma wako, mtu ambaye ana amana za watu. Amana maana yake madeni, kwa huyu amechukua hichi, kwa huyu amekopa hichi, kwa huyu amechukua kitu hichi kumwekea, na kila kitu yeye yatumia. Huku duka hili adaiwa sukari amehepa, pale adaiwa unga amebadilisha njia, yeye yale kulipa hawezi, kisha bado tena aongeza amana zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, maanake kila mfano akioneshwa kisha yuendelea na ule mfano ameuelewa makusudio yake. Ghafla Mtume akaona watu wakatwa. Wakatwa wapi? Wakatwa midomo. Wakatwa kutumia nini? Wakatwa midomo kwa kutumia makasi ya chuma. Ni midomo tu? Midomo na ulimi. Midomo yao yakatwa na ndimi zao zakatwa kwa makasi ya chuma. Sasa kwa kuwa ni jambo ambalo hatujawahi kuliona mtu akikatwa midomo, Mtume swalla pia lilimstaajabisha, akamuuliza Sayyiduna Jibril, watu wakatwa midomo na ndimi, na cha kustaajabisha zaidi, ikimaliza kukatwa yarudi mizima, yakatwa tena, ikimaliza yarudi mizima. Jibril akamwambia Mtume, hawa ni makhatibu hawa wenye kutoa khutba. Umma wako una makhatibu wengi sana, lakini hawa ni wale ambao hutoa khutba wakasema mambo ambayo sio wanaoyafanya. Ya ayuha rajulu almuallimu ghairahu, mtu ambaye afunza watu kisha yeye hafanyi anaoyafunza. Tasifu dawaa lidhi siqami wa dhillana kaima yasiha bihi wa anta saqimu, wataka kutibu watu we mgonjwa. Ibda binafsika, jianzie wewe kwanza mpaka mwisho. Basi akamwambia makhatibu wa fitna hawa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla aone watu wana kucha za shaba, na sote twazijua kucha zilivyo. Zikiwa za shaba utaziangalia mara tatu tatu, ni kucha za vipi zile? Kucha za shaba ndizo ambazo wanazo kwenye mikono yao. Hiyo kuwa na kucha za shaba ni jambo la kushangaza tayari, na la kushangaza zaidi wajikwaruza kwaruza nyuso zao, yani wanajikatakata vifua vao, wanajikatakata, wajiraruararua, mandhari ya kushtua namna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, na huu ni mfano gani? Jibril akamwambia kuna watu kazi yao ni kula nyama za watu, yani kazi yao ni kusengenya. Shekhe hawakuachi, kidogo washakusengenya, kidogo washakusengenya. Basi mfano wao ni huu, watu wenye kuvunja heshima za watu na kuwasema sema watu pasipokuwa na haki ya kusemwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla aone shimo, yani kishimo kidogo. Alipokuwa akiangalia kile kishimo akaona ng'ombe mkubwa yuatoka katika kile kishimo kidogo. Ng'ombe ametoka uzuri bila wasiwasi wowote. Sasa alipomaliza kutoka ataka kurudi, haiwezekani. Ajaribu kuingia, haiwezekani. Na kutoka hakupata tabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, huu ni mfano gani nao Saidina Jibril? Akamwambia huu ni mfano wa mtu ambaye huongea kilma kidogo tu akaona neno mmesema, habari imeisha. Kumbe neno lile alolisema ni neno lenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, na lau atajaribu kuliregesha tena mdomoni wapi? Haliwezi kuregea, limeshatoka, limeshatoka. Ndio Saidina Abubakar alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi wake, akiangalia ninalotaka kusema nzuri hutoa kijiwe akasema, kama ni baya hatoi kijiwe kile, manake nisiseme Kisha nikajuta kwa niloyasema. Ghafla mtume akaitwa, na katika safari hii mtume aliitwa sana. Mara ya kwanza mtume alipoitwa alisikia sauti ya mtu yamwambia, Muhammad ningoje. Sauti yatoka upande wa kulia, lakini Muhammad ningoje, nitaka kuambia kitu, nitaka kuuliza. Mtume hakumjibu. Alipomuuliza Jibril, yule alioniita nani? Jibril akamwambia ni mlinganizi wa Kiyahudi yule. Lau ungelimjibu mwambie haya na kungojea, umma wako wote wangelipenda na wangelifuata mambo ya Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kwenda, akasikia tena mwito wa pili. Huu sasa ulitoka kushotoni huno. Njoo Muhammad, ningoje nikuulize. Mtume hakumjibu, akaendelea kwenda. Kisha alipomuuliza Jibril, na yule Jibril akamwambia mlinganizi wa Kinasara, lau ungelimjibu ummati wako ungelipenda na ungelikuwa ni umma unaofuata mambo ya Kinasara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ghafla akamuona mwanamke ambaye amewacha wazi viungo vyake vote. Yani kila kiungo unachokijua cha mwanamke kile cha kuvutia basi amekiacha wazi. Halafu ana mapambo shekhe, amepambwa uzuri, manake utamwangalia mwanamke ule. Halafu baada ya kuwa ana yote hayo ya kupelekea kumwangalia na yuakuita sasa, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ya Muhammad, ningoje kidogo na mambo taka nikuulize. Mtume hakumgeukia kamwe, hakumtizama kamwe, hakuwa na habari naye kamwe. Jibril akamwambia Mtume, umemsikia yule mwanamke alokuita? Umefanya uzuri sana kutomjibu, kwa sababu lau kama ungelimjibu ule mwanamke, umma wako ungependa dunia, sababu ule mwanamke ni mfano wa dunia. Dunia ni nzuri na ina mapambo, lakini kwa kuwa hukumjibu, umma wako hawatopenda sana dunia, kidogo tu. Kati ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aendelea kuenda, ghafla kamwona mtu mzima yuko kando ya njia. Manake mtu mzima ndani ya utu uzima, hawezi tena, yuko kando ya njia. Alafu amwambia Mtume Muhammad, njoo mwanangu, na njoo Muhammad. Mtume Jibril akamwambia Mtume, nenda. Sehemu zote Jibril ilikuwa mtume akiitwa yeye tu ndo hajibu. Hapa Jibril akamwambia Mtume, usisimame, nenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika mbele, Jibril akamwambia ni Iblisi yule kule kwenye ule mwana sauti upande wa kulia hukujibu, upande wa kushoto hukujibu mwenyewe. Yule mwanamke ambaye ameacha viungo wazi, we mwenyewe ndio hukujibu, lakini huyu nilikwambia mimi nenda kwa sababu ni Ibilisi. Na lau kama ungelimsikiza, yani alitaka upondoke kidogo umsikize umma wako umpende pende, lakini umefanya uzuri kwamba ulinisikiza ukaenda zako. Mtume akaona kikongwe kiko kando ya barabara, kile kizere cha kupita kiasi. Alipomuuliza Jibrili, kile kikongwe mbona chaniita, ni kikongwe gani? Jibrili akamwambia ule ni mfano wa dunia. Dunia haikubakia isipokuwa namna wa umri ule mwanamke. Ukimwangalia mbakisha siku ngapi? Ikiwa ni 4, basi dunia ina kiasi kidogo namna hiyo. Mtume hapo ndo akaiona Baitul Maqdis. Sasa ile Baitul Maqdis tumeanza kufika, hii twaingia Baitul Maqdis. Wakaingia Baitul Maqdis, wakaingia kwa mlango ujulikanao kwa jina la Babul Yamani, wakaingia kwa mlango huo. Mtume sasa hapo ndo akashuka katika Buraq. Haya mengine yote alikiaona na yuko juu ya Buraq, akashuka. Aliposhuka Jibril akamfunga ule Buraki sehemu ambayo mitume wengine walikuwa wakimfunga. Riwaya nyingine ni kwamba Jibril aliweka kidole katika jiwe fulani likatoboka, kisha Jibril akamfunga Buraki pale, halafu wakaingia msikitini kupitia mlango ambao jua huwa likipondokea upande huo. Mtume sallama akiingia kama ada msikitini, kwanza swali rakaa mbili. Mtume akiingia akaswali yeye na Jibrili, kila mmoja akapiga rakaa mbili. Msikitini mtupu. Ghafla msikiti umejaa watu wengi. Mtume akaanza kuwajua wale watu tayari, huu ni mtume fulani, huu ni mtume fulani. Ghafla kukasikiwa kuadhiniwa, kukimaliza adhana watu wamepanga swafu wamsubiri mwenye kuswalisha. Jibril akamwambia Mtume, pita wewe uswalishe, hapa hakuna mwenye kuweza kuswalisha watu ila wewe. Mtume sallam akapita akaswalisha. Akimaliza swala, Jibril akamuuliza, wajua umewaswalisha watu gani? Sijui. Akamwambia, umemswalisha kila mtume aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kila mtume wewe leo ulikuwa ni imamu wake. Mtume sallama ghafla akaona manabii waanza kusimama. Mtume huyu amesimama yamsifu Mwenyezi Mungu. Mtume huyu amesimama akawaangalia, wakamsifu, Wakimaliza na yeye akasimama akasema, kila mtume katika nyinyi amemsifu Mwenyezi Mungu, sasa na mimi ni zamu yangu, yeye ndo alikuwa wa mwisho na mimi nataka kumsifu Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu aliyemtumiliza yeye kwamba ni rehma, yeye ni bashiran wa nadhira. Mwenyezi Mungu aliyomteremshia Qur'ani yenye ubainifu wa kila kitu. Mwenyezi Mungu aliojalia ummati Muhammad ndio umma bora, umma wakati na kati, umma ambao ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho. Mwenyezi Mungu aliyemkundulia kifua chake, Mwenyezi Mungu aliyemuondoshea kila uzito ambao utamziwia asifike katika mambo ya juu, Mwenyezi Mungu aliyemuinulia utajo wake, aliyemjaalia yeye ndio mwenye kufungua na ndio mwenye kufunga. Akifika hapo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam akainuka. Na haya maneno tumeyasoma Kiswahili, lakini kwa Kiarabu ni matamu zaidi. Sayyidina Ibrahim akashindwa kwa zile sifa mtume anazomsifu Mwenyezi Mungu nazo, akainuka akawaambia mitume wengine, haina haja Muhammad aendelee hapa ilipofika, amewashawashinda nyote. Nyote mumeshindwa na mumezidiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikia kiu kikali, kiu kisicho na mfano. Jibril akamletea chombo cha tembo na chombo cha maziwa, vyombo viwili. Akamwambia Mtume, chagua. Mtume sallama akachagua kile tembo, chombo cha maziwa. Jibril akamwambia, umechagua maumbile, ungechagua tembo tu umma wako wote ungelipotea. Katika riwaya nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam vyombo alivyoletewa vilikuwa vyombo vitatu na cha tatu kilikuwa kina maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akachagua ile ile maziwa. Jibril akamwambia, ungechagua maji umma wako wote ungeli ghariki. Kisha Mtume sallam akiangalia namna hii katika upande wa lile jiwe akaona mahurul ain, akawasalimia, amewaona na uko ulimwenguni, akawasalimia wakamjibu majibu mazuri, majibu ya kufurahisha roho, majibu ya kutuliza nafsi. Kisha hapo ndo ikaletwa ngazi ili Mtume sallallahu alaihi wasallama apandishwe mbinguni kuanza safari nyingine ya pili. Na insha Allahu taala kufikia hapa tutakoma, tupate kidogo kasida, kisha ndio tutaendelea tena. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Kutoka Sudan.
Watu wakasibale kule, washikieni wale kule.
Nani makhluki kama Shimia mpanda buraki alotimilia. Nani makhluki kama Shimia mpanda buraki alotimilia, kafika fauki mbingu kazikwea, kafika fauki mbingu kazikwea, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia.
Nani makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia.
Ni makhluki kama Hashimia mpanda buraki kafika fauki mbingu kazikwea, kafika fauki mbingu kazikwea, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia,
Kwa Mola Maliki akakurubia. Ni nani mtume alotaka mbele ya mitume akaimama? Ni nani mtume alotaka dama mbele ya mitume akaimama? Ila yetu Rasuli heshima kapewa lidami na zote simama. Ila yetu Rasuli heshima kapewa lidami na zote simama. Ila yetu Rasuli heshima kapewa lidami na zote simama. Tumi Rasuli heshima kapewa lidami na zote simama. Na ni makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia na ni makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia kafika fauki mbingu kazikwea, kafika fauki mbingu kazikwea, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia. Kabaka Husaini kafika nabia, na Mola Manani kamwona pia. Kabaka Husaini kafika nabia, na Mola Manani kamwona pia, kanena amini na wake jalia, na swala na dini kamfaradhia, kanena amini na wake jalia, na swala na dini kamfaradhia, kanena amini na wake jalia, na swala na dini kamfaradhia, kanena amini na wake jalia, na swala na dini kamfaradhia, na ni makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia na ni makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia kafika fauki mbingu kazikwea, kafika fauki mbingu Akakurubia kwa Mola Maliki, akakurubia Mola Maliki akakurubia. Ni nani mbora alotukujiwa nura kama msifiwa? Ni nani mbora alotunukiwa makama na nura kama msifiwa? Sirajan munira, inaya amepewa, hali ni sakhira, ashapasuliwa. Sirajan munira, inaya amepewa, hali ni sahira, ashapasuliwa. Sirajan munira, inaya amepewa, hali ni sakhira, ashapasuliwa. Sirajan munira, inaya amepewa, hali ni sakhira, ashapasuliwa. Nani makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia? Nani makhluki kama Hashimia mpanda buraki alotimilia? Kafika fauki mbingu kazikwea, kafika fauki mbingu kazikwea, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia, kwa Mola Maliki akakurubia. Yuwapi Masihu, yuwapi Kalimu, na yuwapi Nuhu hata Ibrahimu. Yuwapi Masihu, yuwapi Kalimu, na yuwapi Nuhu hata Ibrahimu. Kwa zake madihu wote mafutumu amewaradiu, kwaoni imamu kwa zake madihu wote mafutumu amewaradiu, kwaoni imamu kwa zake madihu wote mafutumu amewaradihu, kwaoni imamu kwa zake madihu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilipoletwa ngazi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama atapandishwa mbinguni kwa kupitia ngazi hiyo, ilikuwa ni ngazi mzuri sana ambayo hakuna kiumbe alowahi kuona ngazi mzuri kama hiyo. Katika uzuri wake ni kwamba zile pandio zake, sehemu za kupandia, kuna baadhi ni za fedha, baadhi ni za dhahabu. Katika uzuri wake ni kwamba ngazi hii imetoka katika Jannatul Firdaus. Katika uzuri wake ni kwamba ngazi hii imetonwatonwa, yani imepambwa pamba kwa lulu. Kwa hiyo ni ngazi mzuri sana. Katika uzuri wake ngazi hii yalindwa, kuliani kuna malaika, kushotoni kuna malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaanza kuipanda ngazi ile yeye na Jibril. Wakapanda wakapanda mpaka wakafika katika mlango huu wa mbingu za dunia hapa tunazoziona. Huu mlango wa mbingu za dunia jina lake waitwa Babul Hafadha. Kuna malaika hapo katika huo wingu anayeitwa Ismail. Huyu malaika ndiye anayelinda uwingu wa dunia huno, na katika mambo ambayo amewekewa ni kwamba haruhusiwi kushuka ulimwenguni wala haruhusiwi kupanda mbinguni kwenye wingu wa kwanza, bali yeye yuaishi kwenye hewa hapo kufika katika mlango wa wingu wa kwanza. Huyu malaika pamoja na kuwa haruhusiwi, siku moja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimruhusu kushuka ulimwenguni, nao si siku nyingine ila ni siku ambayo alikufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alishuka kwa ajili ya mazishi ya mtume wetu Muhammad. Huyu malaika Ismail mbele yake ana malaika 70,000 wanaomsaidia kazi ya kulinda wingu huo, na kila malaika ana malaika wake, kumaanisha kuna ulinzi mkali. Jibril akagonga, akigonga kukaulizwa katika ule wingu wa kwanza, ni nani anayegonga? Jibril akajibu, ni mimi Jibrili. Akaulizwa, uko na nani? Jibril akasema, niko na Muhammad. Akaulizwa, ametumwa kuja huku huyo Muhammad? Jibril akasema, naam. Basi alipojibu naam, kukajibiwa karibu, Kongo, ahlan wa sahla. Akakaribishwa mtume katika ule uwingu wa kwanza. Mtume alipoingia na kukaribishwa kwamba yeye ni ndugu bora, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakiingia tu akamuona Sayyiduna Adam alayhi salam. Sote twajua Sayyiduna Adam ndio baba yetu sote, na maajabu ni kwamba yuko vile vile kama kwamba ameumbwa jana, yani hajabadilika, yuko katika ile sura yake mwenyewe. Yuko katika wingu wa kwanza, huoneshwa roho za vizazi vyake, roho za watoto wake, roho za waumini na roho za wasiokuwa waumini. Zile roho za waumini Sayyiduna Adam akiziona husema hizi ni roho nzuri, nafsi nzuri, chukueni mkaziweke katika zile sehemu za juu. Akionyeshwa zile roho mbaya katika watoto wake ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu, Sayyidina Adam husema roho mbaya hizi, roho chafu, zijalieni katika sijini. Mtume sallallahu alayhi wasallama akiangalia kuliani kwake akaona kuna weusi mkubwa. Ule weusi kwa to kuna mlango kule mbele kwenye huo weusi, mlango unaotoa harufu nzuri. Akiangalia na kushotoni akaona hivyo hivyo weusi mwingine mkubwa, na kuna mlango watoa harufu mbaya. Akimwangalia Nabii Adam akamwona Nabii Adam huangalia ule upande wa kulia kisha hucheka na kufurahi, halafu akiangalia ule upande wa kushoto hulia na kuhuzunika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwanza akamsalimia Nabii Adam, na Nabii Adam akamjibu jibu zuri sana, salamu mzuri kupita kiasi. Akamkongoea kijana mwema, karibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Jibril, huyu nani? Jibril akamwambia huyu ni babako Adam, na huu weusi unaouona wa upande wa kulia ambao akitizama hufurahi ni zile roho za watoto wake, roho za wanaopelekwa peponi, hufurahi. Ule upande wa kushoto, ule weusi anaouona akacheka na kuhuzunika, Ni wale zile roho za watoto wake wanaopelekwa motoni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndio akakijua kile ambacho kilikuwa kikimsikitisha na kumfurahisha baba yetu Adam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotembea kidogo mbele akaonyeshwa tena wenye kula riba, na kule nyuma tumesema aliwaona katika hali mbaya sana, akaonyeshwa hali mbaya zaidi. Akaonyeshwa tena wazinifu, na kule nyuma tumetaja hali yao, akaonyeshwa tena kwa hali mbaya zaidi, na akaonyeshwa tena mifano mingine mbalimbali katika hali mbaya zaidi kuliko tulosema mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hapo akapanda sasa kuelekea uwingu wa pili, baada ya kuwa uwingu wa kwanza amemaliza. Akifika uwingu wa pili, Jibrili akagonga. Nani anayegonga? Ni mimi Jibrili. Uko na nani? Niko na Muhammad. Ametumwa kuja huku? Naam, ametumwa. Oh, ahlan wa sahla, Kongo. Huyo ndio ndugu mwema na ndio khalifa mwema na ndio neema ya mwenye kuja huku. Na neema ya kujiliwa huku ni kujiliwa na mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipopita wingu wa pili akawaona watoto wawili wa khalati ambao ni Nabii Allahi Yahya na Nabii Allahi Zakaria. Isa pamoja na Nabii Allahi Yahya, yani Isa pamoja na Yahya, hawa walikuwa ni watoto wa makhalati na wamefanana sana Nabii Isa na Nabii Yahya. Mtume sallam akawaangalia mavazi wafanana, nyele wafanana. Mtume kila mmoja akamuona ameketi na kigurupu cha watu, lakini Nabii Isa ana tofauti kidogo. Nabii Isa alayhi salam, Mtume akimwangalia alimuona mwili wake ni mwili si mwembamba, si mnene, si mrefu, si mfupi. Akimwangalia nywele zake akamuona ni nywele singa zile mzuri zinazopendeza, kana kwamba ametoka bafu hivi sasa kuoga. Mtume katika kuelezea hichi kisa alisema kwamba Sayyiduna Isa yufanana sana na Urwa ibn Mas'ud Athaqafi. Mtume sallam akamsalimia Nabii Isa pamoja na Nabii Allah Yahya, wakamjibu salamu vizuri, wakamkongoea ndugu yetu mwema na wakamwombea dua za kheri. Mtume sallama wakaelekea wingu wa tatu. Wingu wa pili wamemaliza. Wakifinga wingu wa tatu, Sayyidina Jibril akagonga kama laada. Akigonga akaulizwa kama alivyoulizwa nyuma, ameruhusiwa kuja huku Muhammad? Naam. Sayyiduna Jibril alayhi salam wakafunguliwa wakapita. Hapo akamuona Nabii Yusuf. Nabii Allah Yusuf yuko katika wingu wa tatu. Mtume akimwangalia alijua kwamba huyo Yusuf uzuri aliopewa ni nusu yangu. Yeye alijua mimi ni mzuri, kama ambavyo waweza jijua wewe ni mbaya. Mtume sallama alipomwangalia Yusuf tu akajua amepewa nusu ya uzuri wangu huyu, mimi hanifiki. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu amefadhilisha kila kitu, hata ule mwezi, ile siku ya mwezi 15 huwa uking'ara zaidi kuliko siku zingine. Ndio mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavong'ara kuliko mtume mwingine yoyote. Sayyiduna Yusuf akasalimiwa na Mtume, akamjibu salamu vizuri na akamkongoea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamuuliza Jibril, yule nani? Jibril akamwambia yule ni ndugu yako Yusuf alayhi salam. Wakaelekea katika wingu wa nne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha wakapanda katika wingu wa nne na akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibril. Uko pamoja nani? Akasema Muhammad. Akaulizwa, je, ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Mtume wa sallam akakongoea na kufurahikiwa na akaambia kwamba na neema ya khalifa ni neema ya kujiliwa na mgeni kama huyo. Walipofunguliwa na wakapanda Mtume wa sallam, ghafla akamuona Nabii Idris ambaye ameinuliwa katika mahala, kwa maana hakukaa, yani yuko katika hewa. Mtume wa sallam akampigia salamu na yeye akamrejesha salamu na akawa ni mwenye kumfurahikia na kusema marhaban bila akhi Saleh wa nabii Saleh, Kisha akamwombea Mtume dua ya khairi. Kisha wakapanda mpaka katika wingu wa tano. Jibril akataka kufunguliwa kama desturi, akaulizwa kama alivyoulizwa katika wingu nyingine, na akaambiwa uko na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akasema je, ametumwa aje huku? Mtume Jibril akamwambia ndiyo. Akawa ni mwenye kufurahikiwa na Mtume sallam na kuambiwa. Na walipopanda akamuona Harun, Nabillahi Harun. Na ajabu ambayo alikuwa nayo Nabillahi Harun, nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ya ndevu zake ni nyeusi. Ndevu zile zilivyokuwa ndefu za kurubia kugota au kufia katika kitovu chake. Na pembezoni mwake kuna watu kutokamana na Banu Israil, na yeye awatolea kisa Nabillahi Harun awatolea kisa wale watu wa Banu Israil. Mtume sallam akampigia salamu na akamregeshea, na akawa ni mwenye kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akamwombea dua ya khairi. Akamwambia Jibril, ni nani huyu? Akamwambia huu ni mtu ambaye alipendwa katika jamaa zake, Harun ibn Imran, ndio alikuwa watu au kaumu zake walimpenda Nabillahi Harun alayhi salatu wasalam. Kisha akapanda mpaka wingu wa saba kama desturi na ada, akagonga mlango kama ule wa saba, wingu wa saba. Jibril akawa ni mwenye kutaka kufunguliwa, akaulizwa na akasema, Jibril, uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Je, ametumilizwa juu? Akasema ndiyo. Akawa ni mwenye kufurahikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofurahikiwa katika mbingu nyingine au milango mingine. Walipofunguliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wapitia mitume, mtume mmoja na mitume wengine. Mitume wengine wana kikundi cha watu ambao wako na wao, na mitume wengine hawana mtu yoyote, yani wako peke yao. Katika kuwapitia wale mitume, kuna baadhi ambao wana vikundi au wana watu wako pamoja na wao, na mitume mingine kila mtume yuko peke yake, hana mtu hata mmoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupitia weusi mkubwa, weusi ambao umeziba kila pembe, sehemu zote umepiga. Mtume akauliza, je, ni mkusanyiko gani huu? Mtume sallam akaambiwa, huyu ni Musa pamoja na jamaa zake. Lakini baada ya kuona weusi huu, Jibril akamwambia, lakini inua kichwa chako na uangalie juu. Ghafla akauona weusi mkubwa zaidi kuliko ule wa Nabii Musa, umeziba kila pembe mahali alipokuwa katika huu wingu wa sita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka upande mpaka upande mwingine ule weusi umezibwa. Akaambiwa, hawa ni ummati wako. Huo uso unauona ambao umeshinda katika Nabii Musa, wote hawa ni ummati wako, na wasiokuwa hawa wataingia peponi. Umma wako 70,000 wataingia peponi pasi na hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arujalie katika watu hawa ambao wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na hisabu. Ghafla akamwona Nabii Musa ibn Imran. Nabii Musa ibn Imran ni mtu ambaye kwa ni mrefu kana kwamba watu washanua, mwenye nywele nyingi. Nywele zile lao angelikuwa ana kanzu mbili, amevaa kanzu mbili, vyenyewe ambazo kwamba zio katika mwili wake zingeweza kutoboa kanzu kama zile. Mtume akampigia salamu Nabii Musa alayhi salatu wasalam, naye akamrejesha salamu na akamwambia kuongonewa au kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na nabii mwema, kisha akamwombea dua ya khairi. Lakini Nabii Musa akatoka na maneno akawa mwenye kusema, wanadhania watu kwamba mimi ni mbora katika Banu Adam, yani yeye ni mtu mkarimu na mtukufu katika Bani Adam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, bal huyu yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Na alipompita Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka na maneno haya, Nabii Musa alipopitwa na Mtume sallam akalia Nabii Musa. Watu wake wakamuuliza, mbona walia? Walizana nini baada ya kupita huyo Mtume Muhammad? Akasema, nalia kwa sababu huyu ni kijana ambaye ametumwa baada yangu mimi na amekuja katika mwisho, lakini yeye ataingia peponi na watu wake zaidi kuliko mimi watu wangu. Lao ingelikuwa ataingia yeye peke yake, basi mimi singejali, lakini yeye kisha na watu wake wataingia zaidi katika pepo. Hili ndilo ambalo kwamba linauliza, na tutajua vipi Nabii Musa alipopata mitihani katika uhai wake na katika utumi wake. Wanadhania Bani Israel kwamba mimi ni mtu bora katika Bani Adam na huu ni mtu ambaye amekuja nyuma yangu na ataingia yeye katika pepo. Lao angekuwa ataingia peke yake, basi singelijali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mpaka katika wingu wa saba, akataka kufunguliwa Jibril alayhi salam, akaulizwa kama alivyoulizwa nyuma, ambao tumesikia aliulizwa vipi, umekuja na nani? Akasema nimekuja na Muhammad. Ametumilizwa aje hapa? Ndiyo, ametumilizwa aje. Akawa ni mwenye kufurahikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walipoingia au walipofunguliwa na kuingia, Mtume sallam akamwona Nabii Ibrahim bui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekaa mbele ya mlango wa pepo, ametegemea, amekaa katika kiti na mgongo wake ametegemeza mlango la Baitul Maamur, nyumba ya Baitul Maamur. Nabii Ibrahim ana kikundi kutokamana na watu wake. Mtume alimuona na akawa ni mwenye kumpigia salamu, na Nabii Ibrahim akamwombea salamu na akamwambia kufurahikiwa ni kwa mtoto mwema na nabii mwema. Kisha Nabii Ibrahim kwa kuwa ni mtoto wake akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waamrishe watu wako, waamrishe umati wako wapande miti katika pepo, hakika mchanga wake ni mzuri na ardhi yake ni kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wapande mwingi, anafanya wingi kupanda miti katika pepo. Je, miti hii ni miti kama hii ambayo kwamba sisi tunaipanda tunatia mbegu maharage au kunde? Mtume sallam akamuuliza Ibrahim, Nabii Ibrahim, ni ipi miti ya peponi? Na hawa watu watakuwa wako ulimwenguni, kisha watapanda vipi miti katika pepo? Faqala, akasema Jibril, akasema Ibrahim, waseme la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Yani ukisema maneno haya wewe umepanda mti mmoja katika pepo. Ukisema kiasi wingi unavyosema ndivyo unavyopanda miti mingi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya nyingine Nabii Ibrahim alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza nisalimie umati wako, wape salamu, kisha waambie na wape habari wao kwamba mtanga wa peponi ni mzuri na maji yake ni tamu na miti yake, yani kupanda katika pepo Mwenyezi Mungu ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na hapo Mtume sallam akaona watu wamekaa na Nabii Ibrahim, nyuso zao ni nyeupe kama karatasi, na watu wengine katika nyuso zao ambazo katika rangi zao ambazo kuna rangi, yani kuna kitu katika zile rangi zao nyeupe. Ghafla wale watu ambao wana alama katika rangi zao wakainuka na wakaingia katika mito, wakawa ni wenye kuoga. Na walipotoka katika mto wa kwanza ikawa kumetakasia kidogo na ile rangi ambayo imetanganyika rangi nyeupe. Wakaingia na mto wa pili na wakaingia na mto wa tatu, wakawa umetakasika, zile rangi zimekuwa kama wale wengine nyeupe kama karatasi. Wakenda wakatangamana na wale ndugu zao ambao rangi zao zilikuwa ni nyeupe, wakakaa pamoja na Wallahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, kama mtume alivyokuwa akiuliza anapoona jambo, na hivi vile vile akamuuliza Jibril, je, hawa watu ambao nyuso zao ni nyeupe na ndani yao kulikuwa kuna kitu katika zile rangi nyeupe, hawa ni watu wa aina gani?
Na hii mito ambao wameingia wakaoga na ikatakasika kile kitu kilichokuwa katika rangi zao ni mito ya aina gani? Jibril akamwambia, ama hawa watu ambao nyuso zao ni nyeupe kama karatasi ni watu ambao hawakutangamanisha amali zao na dhulma, yani kudhulumu watu. Ama hawa ambao wao wame katika rangi zao kuna kitu, japo na wao pia wao katika khairi, lakini wametangamanisha amali zao na amali nyingine ambazo kwamba si mzuri. Wakatubu kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali tauba zao. Ama hii mito, mtu wa kwanza ni rahmatullahi, mtu wa pili ni neematullahi, na mtu wa tatu waitwa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Na akaambia hapa ni mahali pako na mahala pa ummati wako. Na pindi ummati wake wako mapande mawili, wana nguo ambazo kwamba ni nyeupe kana kwamba ni karatasi, na wengine nguo zao ni rangi ya kijivu. Wakaingia katika Baitul Maamur. Baitul Maamur, baada ya kuingia, wakaingia na wale ambao kwamba nguo zao ni nyeupe, wale ambazo kwamba nguo zao ni rangi za kijivu, wakazuiliwa na wao katika khairi. Ina maana kwa wamezuiliwa hawako katika khairi. Mtume sallam akaswali pamoja na wale na waumini katika Baitul Maamur. Na katika Baitul Maamur waingia ndani yake kila siku malaika 70,000, wala hawarudi tena. Yani wakiingia hawatoki tena, hawarudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na hii Baitul Maamur iko mkabala na Al-Kaaba. Pale Al-Kaaba iko, na ndipo ambapo kwamba Baitul Maamur lao kuanguka jiwe kutoka Baitul Maamur litaanguka juu katika mgongo wa Al-Kaaba. Na katika riwaya nyingine vile vile Mtume sallam alipitishiwa vile vyombo vitatu ambao wapitishiwa kule mwanzo, ambao tumeelezwa ni vyombo vya aina gani. Mtume sallam akachagua maziwa, Jibril akamfanyisha au akamwambia, akampongeza kwa jambo lile kwa kuchukua yale maziwa kama ilivyotanguliwa. Nimesema katika riwaya akamwambia kwamba ni fitra ambayo kwamba wewe uko nayo wewe pamoja na umati wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuliwa na kupandishwa mpaka katika Sidratul Muntaha. Na hapo Sidratul Muntaha ndipo mahali ambapo kwamba kuna koma, kila kile ambacho kwamba kinapanda kutoka katika ardhi kinakoma hapo, na kile ambacho kwamba kinashuka kutoka juu kinakoma hapo katika Sidratul Muntaha. Na huo ni mti ambao unatoka katika mashina yake mito. Mito gani? Mito ya maji ambayo kwamba haiharibiki, na mito ambayo kwamba ni ya maziwa hayabadiliki tamu yake, na mito ambayo kwamba ni ya shizi, yani ya tembo ambayo ni ladha ya wenye kunwa. Sio tembo hizi ambayo kwamba tuna watu wanaokunwa akipita mpaka ushike na pua kwa sababu ya harufu, lakini ladha ya mtu ambaye kunwa. Na mito ya asali ambayo kwamba ni asali ambayo ni safi. Yasiru rakibu, huenda yume kupanda katika kivuli chake, kivuli cha ule mti miaka 70, wala hawezi kukata kivuli kama hicho, kwa sababu yale mikunazi yake na yale majani yake ni kama mfano wa masikio ya ndovu. Inakurubia lile jani moja kufunika umma huu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine ni kwamba lile jani lake kutokana na huo mtu unafinika viumbe vingi katika jani moja. Kuna malaika zikamfinika fia, kuna malaika ambayo ikamfinika rangi la yadri, hajui ndani gani ambazo kwamba zimemfinika kutokamana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zitu zinabadilika, na katika riwaya nyingine zinabadilika yakut na zabarjad, na mtu hawezi mtu yote kuweza kuzitoa sifa zake au kuweza kutokamana na neema zake kutokamana na uzuri wa majani kama hayo. Kuna popo kutokana na dhahabu, Na katika mashina yake au katika shina lake kunatoka mito minne. Mito miwili iko kwa ndani na mito miwili iko kwa nje. Akauliza Mtume, ni mito gani hii ye Jibril? Jibril akamwambia, ama ile ambayo kwamba iko ndani ni mito ambayo kwamba inatoka katika pepo Mwenyezi Mungu, ama ile miwili ambayo kwamba iko nje ni mto wa Nil na mto wa Furat. Na katika riwaya Mtume SAW sallam amemwona Jibril katika Sidratul Muntaha na ana yeye mbawa 600. Kila mbawa zimeziba kila pande, yani kila ubawa mmoja, zinateremka au zinamiminika katika mbawa hizo, mbawa za Jibril, vitisho, inateremka dur, inateremka yakut, ambazo kwamba hakuna anayezijua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume za sallam akapitishwa katika mto wa Kauthar mpaka akaingia katika pepo. Alipoingia katika pepo ambapo kwamba jito halijaona uzuri wake, ya ule uzuri ambao kwamba waujua wewe, jito ya uzuri ambao uko ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ambao umeona. Wala yale mazuri unayosikia wewe na ukayafikiria kwamba ni mazuri, sikio lako hajasikia wale mazuri ambao yao katika pepo ya Mwenyezi Mungu, wala kufikiria kwamba huu ni uzuri katika moyo ukawafikiria ni uzuri, hauwezi kufikiri kufananisha na uzuri ambao uko katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam akaona katika mlango wa pepo umeandikwa sadaka kwa 10 mfano wake, yani sadaka moja walipwa 10 inayotoa, na kukopesha walipwa 18. Yani sadaka unaotoa walipwa 10, lakini mtu anakopesha mtu walipwa 18. Mtume sallam akamuuliza Jibril kuona kwa sababu tofauti, aona yote ni kutoa na yote ni kusaidia. Sasa akamuuliza Jibril, kwa nini kukopesha kumekuwa malipo yake ni bora zaidi kuliko yule ambaye kwamba ametoa sadaka? Jibril akamwambia, kwa sababu yule anayeomba anaomba na ana kitu, na yule ambaye kwamba anakopesha anakopesha na ana haja ya kufanya jambo, kwa sababu itakuwa amekuja kuomba kwa ana fulani ana jambo atakwenda kulifanya ili umkopeshe aweze kufanya au kutekeleza ile haja yake ambayo kwamba nayo. Mtume sallam akenda akauona mto kutokamana na maziwa yasiyobadilika tamu yake, na mito ambayo kwamba ni ya tembo ambao ni ladha wenye kunwa, na mito ambayo kwamba ni ya asali ambayo imesafika, ambao kuna uzuri wa lulu na yale makomamanga yake ni kama ufia katika riwaya faidha hiya rumanun, yale makomamanga yake ni kama ngozi za ngamia. Ndege zake, ndege wale wanaoruka katika pepo ni kama ndege wa bukhati. Jibril akamwambia, ya Rasulullah, innaha la ni'ma, inna lana, innaha lana lana lana, lani mto huo una neema. Na mwenye Mtume akamwambia mwenye kula, yani mwenye hao makomamanga una neema huo mto mti. Mtume akamwambia mwenye kula ana neema zaidi, na mimi natarajia kwamba wewe Abubakar utakula mti huo wa komamanga, rumanun au kudhumani, Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuwe wenye kunwa. Mtume sallam akaona mto wa Kauthar ambao pambizani mwake kuna makuba ya dur ambao yenye mviringo ndani yake, na mtanga wake harufu yake ni ya miski. Mtume sallam baada ya kupitishwa katika pepo na kuona starehe au mazuri ambayo yako ndani ya pepo, Mtume sallam akapitishwa katika moto, akaona ndani ya moto hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mateso na kila lao ule moto namna unavyowaka, unavyonguruma na unavyotoa hasira, lao kwatiwa ndani yake jiwe au chuma kingekula moto kama ule. Mtume sallam katika moto huo baadhi aliyoona akaona watu wanaokula majivu ya moto. Mtume sallam akauliza, hawa ni watu gani ya Jibril? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao wanakula nyama za watu. Tumeambiwa na Ustadh Muhsin ni wapo wanaokula nyama za watu. Sio unakula nyama au unachinja nyama ya mtu ukaenda ukaikaanga ukaila. La, ni kwamba kule kula nyama za watu ni kule kuwasengenya watu.
Kwa hiyo Mtume sallam baada ya zile ghadhabu alizoziona au adhabu alizoziona kule, na huku pia akaona wale ambao wanakula nyama za watu ndani ya moto, wanakula majivu ya moto. Mtume sallam akamwona Malikun, yule ambaye mwenye funguo za motoni, aonekaniwa, yani ukimuona utajua ni mtu ambaye kwamba ana hasira katika uso wake. Mtume sallam akamwanzia yeye kumpigia salamu. Ni tofauti na kule ambapo alikuwa akianza kupiga salamu na kufurahikiwa, lakini hapa Mtume yeye alivyomuona zile hasira na ghadhabu ambazo kwamba anazo, akaanza yeye kumpigia salamu na yeye akamrudishia salamu, kisha mlango ukawa ni mwenye kufungwa. Mtume sallam akainuliwa akapelekwa mpaka Sidratul Muntaha na akafinikwa na kiwingu ambacho kwamba kiwingu kama hicho. Baada ya kupanda hapo, Jibril alayhi salatu wasalam akalimatia, yani kwa maana akakalia nyuma, akamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam aende mbele. Tutaambiwa mbele alipokwenda Mtume sallam alipata nini?
Asante mwenye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha akapandishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akafika katika mustawa, alisikia ndani yake takaso za kalamu, akaona mtu ambaye amepotezwa katika arshi, katika nuru ya arshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nani huyu? Je, ni malaika? Akaambiwa la. Je, ni nabii? Akaambiwa la. Akauliza Mtume nani? Akaambiwa huyu ni mtu ambaye duniani alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, ulimi wake ulikuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili, moyo wake duniani ulifungamanishwa na misikiti. Sifa ya tatu, hakuwatukanisha wazazi wake kabisa alipokuwa duniani. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akida yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba alimuona kwa macho yake, wala sio kwamba amemuona kwa moyo wake. Alimuona kwa macho yake, na ndiyo kauli ya jumhurul ulamai katika masala ya kiakida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu, akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, akamuita Mtume, ya Muhammad. Mtume akaitikia labbaika ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, omba. Mtume hakuomba, alitaradhilia. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Ibrahimu umemfanya bui, umempa ufalme mkubwa. Musa umezungumza naye, Daudi umempa ufalme ukamlainishia na chuma, ukamdhalilishia majabali. Suleimani umempa ufalme mkubwa, ukamdhalilishia majini na binadamu na mashetani, na ukamdhalilishia upepo, na ukampa yeye ufalme ambao hataupata mtu mwingine baada yake. Isa umemfundisha Taurati na Injili, na ukamjalia yeye yuwapoza tongo sakafu na watu wenye mbalanga, na yuwahuisha watu waliokufa kwa idhini yako. Ukamlinda yeye na mamake wasipatwe na sheitani. Sheitani hana njia ya kuwaingilia wao wawili. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe nimekufanya ni kipenzi changu. Aliyepokea riwaya asema kuwa katika Taurati kumeandikwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Habibullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, nimekutumiliza kwa watu wote, wewe ni mwenye kubashiria pepo na wewe ni mwenye kuwahofisha moto. Nimekikundua kifua chako, nimekuondolea madhambi yako, Nimekuangatishia jina lako, sitajwi mimi Mwenyezi Mungu ila na wewe utatajwa pamoja na mimi. Nimeujalia umma wako ndiyo umma bora zaidi kuliko umma mwingine. Nimeujalia umma wako ni umma uliotolewa kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Umma wako ndiyo umma waadilifu. Umma wako ndiyo wa kwanza kuingia peponi na ndiyo wa mwisho kuumbwa. Na nimeujalia umma wako hawafai kutoa hutuba ila washuhudie kuwa wewe ni mja wangu na ni mtumi wangu. Na katika umma wako nimejalia watu ambao nyoyo zao ndiyo injili zao, yani watu ambao wamehifadhi Qur'ani. Na nimekujalia wewe ndiye mtumi wa kwanza kuumbwa na ndiye mtumi wa mwisho kutumilizwa, na wewe ndiye mtumi wa kwanza ambaye utahukumiwa siku ya Kiyama. Na nimekupa aya 7 za Suratul Fatiha, sikumpa mtumi yoyote kabla yako wewe. Nimekupa mwisho wa Suratul Baqara katika benki ambayo kwamba iko chini ya arshi, na sikumpa mtumi mwingine kabla yako wewe. Nimekupa wewe Kauthar, nimekupa mafungu 8: Uislamu, hijra, jihadi, kuzungumza ukweli, kufunga Ramadhani, kuamrisha mambo mema, kukataza mambo maovu. Na mimi siku niliyoumba mbingu na ardhi, nimekufaradhia wewe na umma wako swala 50. Simama nazo wewe na umma wako. Na katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipewa swala 5 na mwisho wa surati al-Baqara. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia fungu la 8, nimekusamehe wewe madhambi, nimemsamehe kila ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu kutokana na umma wako aliyefanya madhambi madogo. Hapa kiwingu kikaondoka, Jibrili akamshika Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono na akaondoka na yeye haraka.